Mimi hapa nilikuwa najaribu kuweka jinsi ambavyo mimi naamini naelewa kidogo juu ya watu hawa watumiaji wa ovyo fedha. Kuna wengine ni watu watumiaji wa ovyo fedha, lakini ni watafutaji. Hao pia ni tofauti na wale ambao ni watumiaji wa ovyo lakini hawana vyanzo vizuri vya utafutaji. Kwa hiyo kuna mwingine ameumbiwa hivyo kutumia ovyo. Mimi nilikaa na mtu mmoja ni Muhaya kule, alikuwa anafanya kazi yake huko. Yaani yeye ni extravagance, lakini kwenye utafutaji umgusi. Yaani asubuhi pale kuku zinapikwa supu, mchana si kuku, jioni nini, lakini yaani hamna hata cha kusumbua. Lakini nini, uhakika vyanzo vyake ni vikubwa. Kwa kuna watu wa design hivyo, lakini kuna wengine wale ambao wenye vyanzo duni, kama ulivyosema mchungaji kwamba wale ndio hatari zaidi, mtu anakuwa na chanzo cha duni lakini anakuwa mtumiaji ovyo, wale ndio wanaingia kwenye shida mbaya. Lakini kuna wengine ni watumiaji wa ovyo lakini wana vyanzo vizuri vya pesa. Kwa mimi kwa ushauri wangu hapo tu, kama ulivyosema pale, tusiige. Kwa mfano unaweza kuwa na mwanamke, mimi nilikuwa na rafiki kama huyo hapo, lakini unakuta wewe chanzo chako ni kidogo, ukamwiga huyo mtu, unakuta unaweza ukaumia sasa, kwa sababu unakuta wewe chanzo sio kizuri, lakini ukamwambia mwenzio anatumia vibaya na mimi hapo kwa hapo ni hela. Mimi nakumbuka jamaa mmoja ni Mnyakyusa, tulikuwa naye kule, akawa anasema eti kwa mfano anasu hela, tukiingia sehemu anataka kuonyesha umwamba mle ndani ili aonyeshe ana hela, lakini pesa anakuwa hana. Anamwiga yule ambaye anatumia vibaya, lakini vyanzo vya pesa ni vikubwa. Lakini mtu wa pili ni huyu hapa, ulisema mtu bahili. Bahili, kuna bahili mwingine kweli, ubahili kidogo wa mateso, lakini kuna bahili mwingine wana faida. Kuna wengine wa ubahili wake anabana, lakini familia yake inakula vizuri na yeye anakula katika mpangilio. Nilikuwa na jamaa wangu anaitwa Asaka. Yaani yeye huwezi ukamtoa hela kama hajapanga. Hata mwende sehemu gani, kwa kama wewe utanunua ni chips kuku, yaani yeye atakula chips kavu kwa sababu ile hela alikuwa na pango lile. Ila sasa katika kufanya masuala ya maendeleo yake kwa familia kule atafanya vizuri tu. Lakini kuna ule mwingine ni bahili mpaka mwenyewe binafsi, yaani hana sababu ya kwamba kwa nini anabana ile hela. Lakini kuna mwingine anabahili anakuwa na target kwamba mimi nimebana hii hela yangu hapa, nataka nifanye 1 2 3. Lakini kuna mwingine anakuwa bahili, ndio kama ulivyosema pale mwalimu kwamba anaweza kawa anaumwa na kuumwa, siwezi nikaenda hospitali mimi bora tu nipate tu Panadol hivyo niishi. Lakini kuna mwingine pale anaweza kawa bahili lakini ana malengo yake mazuri na pia wao watu wapo. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa tu mapendekezo yangu kwamba ni kama wewe ni bahili lakini una positive impact, ni ubahili mzuri. Ila ule ubahili ambao kwamba mpaka mwenyewe unajinyima mpaka kuweza kuvaa, kula nini, huwezi. Mimi nasema ndio ubahili mbaya. Ndio kwa mchango wangu. Nashukuru sana.
Uliyesema utasema ni mtumiaji ovyo, si anazalisha anacho chakula, huyo sio ovyo, ila huyo anatumia na ni ratiba zake za kula wapi? Pale nyumbani. Na unapokuja kwa huyu bahili, yule mtu hauwezi ukasema pia ni bahili, ila hataki kutumia pesa yake pasipo mpango. Kwa maana ya kwamba bahili si kana kwamba uwe bahili yani usiweke mpango. Yani bahili hanaga hata cha mpango. Sawa, ni neno negative. Bahili, mtu anayetumia vitu kwa mpango ni mtu. Na huku mbele tutaona familia ambazo zina utaratibu mzuri wa kutumia nini? Pesa. Kwa hizo zenye utaratibu mzuri wa kutumia pesa ndio hiyo leo nazungumza kwamba watatumia kwa vitu maalum walivyovipanga na sawasawa na uchumi wao, sio nje ya uchumi wao ambao wataingia kuteseka tena baadaye, wataingia kwenye madeni, wataingia. Hiyo ndio hovyo. Neno hovyo ni neno baya. Amina, asante sana.